E bana, kwa upande wa Wasafi Media kumeanza kukaa vibaya. Kuna michongo fulani hivi ambayo inaonyesha kwamba baadhi ya wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika taasisi ya Wasafi Media kuna michongo fulani hivi ambayo haijakaa sawa, na hii hapa ni baada ya kesi ya mwanadada Diva the Bawse kutoka pale Wasafi Media ambaye ni moja katika watangazaji maarufu kabisa kutoka katika kipindi cha Malavidavi. Sasa amekuja kufunguka vitu vingi ambavyo vinaonyesha kabisa kwamba hakuna ushirikiano kati yake pamoja na wafanyakazi wenzake kutoka katika taasisi ya Wasafi Media. Huu mchongo wa Diva the Bawse uko vipi? Inakuwaje Diva the Bawse kutaka kujitoa katika taasisi ya Wasafi Media? Inakuwaje Diva the Bawse kutaka kuwachukia wafanyakazi wote wa Wasafi Media? Hii hapa iko vipi kati ya Diva the Bawse pamoja na mwanamuziki Bushoke ambao waliweza kukiamsha pale katika kipindi cha Malavidavi, kutoleana povu na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mimi nataka nikusogezee siri ambayo imeweza kufichwa nyuma ya huu mchongo. Kitu cha kwanza kabisa tumeiona tofauti kati ya Diva the Bawse pamoja na media ya Wasafi, yani tofauti yake pamoja na Diamond Platnumz ilikuwa kipindi cha nyuma sana pale ambapo Diva the Bawse alikuwa anaonesha mapenzi ya kuja Wasafi, then Diamond Platnumz alikuwa anapinga sana, alikuwa hataki Diva the Bawse kuja Wasafi Media. Hii ni moja katika michongo ambayo ilikuja kutrend sana kipindi cha nyuma kuonesha kwamba Diva the Bawse anatamani kuingia katika taasisi nzima ya Wasafi, then kama mabosi fulani hivi wa Wasafi wanataka kumkazia na kuonesha kwamba hawajapendezwa na kazi zake, hawajapendezwa na the way ambavyo yeye anataka kuja kufanya kazi chini ya Wasafi Media. Sasa hii hapa bana ilikuwa ni tofauti fulani hivi, na hata baadaye baada ya kupata kazi alikuja kufanya kazi, lakini kuna michongo fulani hivi ambayo ilikuwa haijakaa sawa. Diva the Bawse alikuja kufunguka juzi hapa baada ya kuonesha kwamba kuna vitu ambavyo vinaenda lakini haviko sawa. Alikuja kufunguka kwamba kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinaendeshwa kupitia Wasafi Media, then vilikuwa ni vipindi vya kutaka kumdhalilisha, ni vipindi vya kutaka kutumia content za kutaka kumunderrate na vitu vingine kama hizo hapo. Alikuja kukumbushia kuhusu mchongo wa mwanadada marehemu Dida Shaibu, mmoja katika watangazaji maarufu kabisa ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya Wasafi Media katika kipindi cha Mashamsham. Alikuwepo pale Juma Lokole pamoja na Idris Kitaa. Sasa alikuja kufunguka Diva kwamba kuna vipindi ambavyo vilikuwa vinafanyika chini ya Mashamsham, vilikuwa ni vipindi vya kumdhalilisha, vilikuwa ni vipindi vya kumtoa utu wake na vitu vingine kama hizo hapo, kuonesha kwamba labda thamani yake haikuwa kubwa sana kiasi hicho. Sasa yeye alikuwa na consider kama ni dharau, kama ni underrate, kwa sababu yeye anafanya kazi chini ya Wasafi Media. Alikuwa anatamani taasisi nzima ya Wasafi iweze kumkingia kifua. Alikuwa anatamani taasisi nzima ya Wasafi iweze kufanya kazi pamoja na kutaka kulinda watu wake. Sasa alipokuja kugundua kwamba Wasafi Media inatumia content kutaka kumdhalilisha, yani inataka kutumia zile weakness zake kama content ya kuweza kwenda viral zaidi, ya kuweza kufanya vizuri na kutake attention ya watu. Sasa hii hapa bana imekuwa na perception tofauti kwa mwanadada Diva the Bawse. Lakini pia alikuja kuulizwa Juma Lokole juu ya issue ambayo alikuwa anaifanya pale Mashamsham ya kwamba ni kweli walikuwa wanafanya vipindi vya kutaka kumdhalilisha Diva the Bawse. Juma Lokole alikuja kufunguka vitu vingi sana kuhusiana na mwanadada Diva the Bawse. Alikuja kusema kwamba Diva the Bawse ni mmoja katika watu ambao ukiachana naye hapendi mafanikio yako. Yaani akiachana na mtu anataka huyo mtu adhalilike, apotee na vitu vingine kama hizo hapo. Baada tu ya kuachana na mume wake ambaye alikuwa ni Abdul Razak, mmoja katika watu maarufu ambako sasa anafanya kazi chini ya Lamata, yupo katika taasisi ya uigizaji na vitu vingine kama hizo hapo. Anafanya kazi nzuri, lakini kipindi ambacho yupo na Diva the Bawse alikuwa ni mume wake na walikuwa wanaishi fresh, lakini baada ya kuachana tu Diva the Bawse hakupendezwa na kutaka kumuona Abdul Razak akiwa ana shine, hakutaka kumuona Abdul Razak akiwa anafanyiwa interview na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa issue ama tofauti ya Diva the Bawse na Wasafi Media ilianza tu pale ambapo Wasafi walikuja kumuita Abdul Razak na kufanya naye interview, na kwenye interview Abdul Razak alikuja kufunguka vitu ambavyo havikumpendeza sana Diva the Bawse. Sasa alikuja kulalamika huu mchongo na kuonesha kwamba hajapendezwa na iko kitu baada tu ya watu wa Wasafi, wafanyakazi wa Wasafi Media, kutaka kufanya content za kutaka kumdhalilisha, kumuunga mkono ex wake ambaye alikuja kufunguka vitu vingi sana vya kumdhalilisha. Sasa alikuja kusema Diva the Bawse kwamba hawajamfanyia haki na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hiki ni moja katika vitu ambavyo alikuja kufunguka Juma Lokole ya kwamba ilikuwa ni chanzo cha tofauti kati ya Mashamsham pamoja na Diva the Bawse. Sasa kwa upande wa Dida Shaibu ilikuwa ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Diva the Bawse kumchukia Dida Shaibu ama Dida Shaibu kuweza kumdisi Diva the Bawse. Diva the Bawse alikuja kufunguka iko kitu, lakini bila ya kuanalyze kwamba ni kitu gani ambacho aliweza kufunguka Dida Shaibu ambacho kiliweza kumkwaza. Sasa kitu ambacho kimeweza kuibua gumzo lote hili ni baada tu ya juzi tu hapa mwanadada Diva the Bawse kufanya kipindi cha Malavidavi na Bushoke, then Bushoke aliweza kumtemea shiti sana pale kwenye kipindi, waliweza kujibizana vibaya mpaka the time alikuja kumzimia mic na interview ikaishia hapo hapo, yani kama ilivyotokea kwa Dogo Pateni na michongo mingine kama hiyo hapo. Sasa hiki kitu bana kimeweza kwenda viral sana, kimeweza kuwa ni kitu kikubwa, lakini issue nzima sasa walikuja kuifanya kama content kwenye kipindi cha Refresh, ambapo alikuja kuongoza mchakato miongoni mwa watangazaji maarufu kabisa kutoka katika taasisi ya Wasafi Media ambaye anajulikana kama Mchaga OG, ambaye anasimamia kipindi cha Refresh akiwa na Kaila Medi. Sasa walikuja kufanya content wakiwa na Bushoke akitaka kufunguka miongoni mwa michongo ambayo ilikuwa imesababisha yeye pamoja na mwanadada Diva the Bawse kupishana kauli, kugombana na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa Bushoke alikuja kufunguka vitu ambavyo ni shit sana. Alikuja kuongea kwamba Diva the Bawse hakuzaa na yeye, labda angezaa na yeye labda ndo angejua ana watoto wangapi. Hakutaka kugombana na wake zake, labda kama michongo ambayo alikuwa anaweka private. Lakini pia alikuja kusema kwamba inawezekana huenda angepita na Diva the Bawse angekuwa na muheshimu zaidi, kwa sababu maswali ambayo alikuwa anamuuliza ni maswali ya kutaka kumdhalilisha na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa hii hapa bana imeweza kulipuka vibaya sana, watu wengi wameweza kuipokea hii hapa kwa upande fulani hivi wa negative perception ambazo hazikuwa nzuri sana kwa Diva the Bawse. Lakini pia kuna watu ambao walikuwa wanalalamika juu ya mchongo wa Bushoke kurise, kupanic na kufanya vitu vingine kama hizo hapo akiwa pale studio. Lakini pia hata katika upande wa Refresh alikuja kufunguka vitu ambavyo havikuwa vizuri sana kwa upande wa Diva the Bawse. Sasa huu mchongo bana ndo ulipelekea mwanadada Diva the Bawse kwenda kukusanya malalamiko pale na kusema kwamba kuanzia sasa yeye na Wasafi ndo basi tena, hawezi kufanya kazi chini ya taasisi ambayo haiwezi kumkingia kifua, haiwezi kumlinda dhidi ya rumors ambazo zina trendi kwenye mitandao ya kijamii. Anachafuliwa, then taasisi yake ndo ya kwanza kabisa kuongoza michakato ya kutaka kumdhalilisha. Sasa hivi hapa ni moja katika vitu ambavyo vimechukua nafasi kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa. Watu wengi wamekuwa na attention ya kutaka kujua Diva the Bawse amezinguana kitu gani na Bushoke, Bushoke amezinguana kitu gani na Wasafi na vitu vingine kama hizo hapo. Sasa mpaka sasa hatuelewi ni kwamba Diva the Bawse anataka kutoka kweli Wasafi ama ni aje. Sasa utakuja kunipanga wewe hapo kwenye uwanja wa comment, unaambie unahisi kwenye huu mchongo wewe unahisi ukweli uko wapi? Inawezekana ni sahihi Diva the Bawse kujitoa kwenye taasisi ya Wasafi Media. Unahisi ya kwamba hiki kitu kinakaa vizuri, lakini pia unahisi Bushoke ilikuwa ni sahihi kufunguka kwa hasira na vitu vingine kama hizo hapo? Unahisi Wasafi Media kufanya content ya kutaka kuliweka wazi hili swala la Diva the Bawse pamoja na Bushoke kupitia kipindi cha Refresh, unahisi mchongo ulikuwa sahihi ama ni aje? Nipange hapo kwenye uwanja wa comment. Mimi na Jitu one time, Jitu one TZ la mama mkatakata la mama Roktani, official Genius, na hii hapa ni Jittuh Media.